Dhumaten, fatha iliyosimama wima, kasra iliyosimama wima, dhuma iliyosimama wima, shada, sukun, mada.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu tena katika channel ya Nurdin Media. Leo nimependa kukuletea tena somo hili la Irab, ikiwa ni moja katika njia za kuelekea kuijua Qur'an. Yaani hii ni hatua ya mwanzo kujifunza Qur'ani. Somo lililopita tulijifunza harufabeti za Kiarabu ambayo kuanzia alifu mpaka ye, tukajua kwamba alifu mpaka ye ni herufi 30, lakini kimaana ni herufi 28. So leo nimependa kufunza irabu. Irabu ndo kama hizo hapo unazoziona hapo. Kwa hiyo tutajifunza tukizihesabu hapo zipo 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Bismillahirrahmanirrahim. Tunaanza kama ifuatavyo. Hii hapa ni fatha. Sawa, hii hapa ni fatha. Hii hapa ni kasra. Sawa. Hii hapa ni dhumma. Hii hapa ni fathateni. Hii hapa ni kaslateni. Hii hapa ni dhumateni. Hii hapa ni fatha kusimama wima, fatha iliyosimama wima. Hii hapa ni kasla iliyosimama wima. Hii hapa ni dhumma iliyosimama wima. Hii hapa ni shada au tashdid. Sawa. Hii hapa ni sukun. Sawa. Hii hapa ni mada ya lazima. Nadhani hapo tumezifahamu. Hizi ndizo zinaitwa irabu. Sasa somo letu litakwenda kuanzia katika sehemu hizi hapa zifuatazo. Kwanza tuzijue sehemu hizi hapa, sawa? Kuanzia hapa hapa, hizo tuchukue kwanza irabu tatu katika irabu 12. Tutachukua irabu ya kwanza ambayo ni fatha, ambayo ni fatiha hii hapa. Sawa, fatha hii hapa. Tuchukua hiyo hapo fatha, alafu tuje tuiweke hapa fatha, ambayo ndio somo letu la leo nalokusudia kukufunza. Hakikisha umegusa alama hiyo ya button ya subscribe, uguse alama ya kengele, then utakuwa wa kwanza kupata video zangu pindi ninapokuwa nimeziweka hapa katika channel ya Nurdin Media. So hii hapa ni fatha, sawa? Ni fatha. Hii hapa fatha maana yake tunaiandika sasa Kiswahili, sawa? Fatha, fatha, sawa? Fatha, fatha, sawa? Hiyo ni fatha. Alafu huu mstari unaoona hapa kwenye irabu, huu mstari umekaa hapa kwa badala ya herufi. Kwa hiyo unachokiona hapo juu kimekaa juu ya herufi. Yaani ukiona shada imekaa juu, basi ujue imekaa juu ya herufi. Kasra imekaa chini, basi ujue imekaa chini ya herufi. Huu mstari umekaa badala ya herufi. Kwa hiyo hiyo hapo ni fatha. Sawa? Fatha kwa Kiswahili maana yake, fatha kwa Kiswahili, sawa, maana yake ni herufi ya A. Sawa? Fatiha kwa Kiswahili maana yake ni herufi ya A. Sawa? Herufi ya A. Tutajuaje kama ni herufi ya A? Tutajua kama herufi ya A, mfano, sawa? Mfano tuchukue herufi hapa alif, sawa? Tukiwekea fatha inakuwa ni A.
Sawa? Tukichukua herufi nyingine ya alif tukiwekea fatha inakuwa ni a a. Sawa? Ndio hii hapa, hii hapa. Sawa? Alafu tukichukua b hapa, b tukaweka fatha, tukiweka fatha hapa inasomeka ba. Tukichukua b tena tukaweka fatha juu inasomeka ba. Jumla tukiunganisha inakuwa ni baba. Sawa? Tukichukua dari, sawa, tukichukua dari tukaweka fatha inakuwa ni da. Sawa? Inakuwa ni da. Tukichukua dali tena, sawa, tukaweka fatha juu inasomeka da. Tukiunganisha zinasomeka da da. Sawa? Tukichukua herufi nyingine mim, sawa, mim tukiweka fatha juu hapa inasomeka ma, inasomeka ma. Tukichukua mim tena nyingine, mim tena nyingine hapa, sawa, tukaweka fatha inasomeka ma. Tukiunganisha inasomeka manake kwa jumla mama. Sawa? Tukichukua kaf, sawa, kaf, kaf, sawa, tukaweka fatha inasomeka ka. Tukichukua kaf nyingine hapa tukaweka fatha inasomeka ka. Tukiunganisha inakuwa ka ka. Hakikisha umenitumia voice katika WhatsApp, namba yangu nimeiacha hapo kwenye description na pia kwenye screen ndio kama hivyo unaiona. Na vile vile somo lingine ambalo lililopita nimeweka linki kwenye description, kwa hiyo unaweza ukafuata kwenye description ukaenda kujifunza ile video ambayo nilikuwa nafundisha herufi za Kiarabu kuanzia alifu mpaka ye. Sawa? Kwa hiyo tumejua kwamba herufi hizi irabu kumbe manake kwa Kiswahili Fatiha ni A. Sawa? Kwa hiyo nisiwe na mengi ya kuzungumza, inshallah usisahau tu kusubscribe, kucomment na kushare video hii ili uweze kupata video ambazo tutakuwa nazitoa. Sawa, ambazo tutakuwa nazitoa ili na wewe uweze kujifunza Quran hatua kwa hatua. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee maradhi, atujalie afya, atujalie baraka katika kile ambacho tunakuwa tunajifunza, na vile vile atuzidishie riski katika harakati zetu za kimaisha. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.